Mwakinyo anazungumza kwa hisani ya Kwa hisani ya Star Times.
Yuko Hassan Mwakinyo hapa. Ndio.
Anazungumza Hassan Mwakinyo.
Hassan Mwakinyo yuko kwenye line, umemsikia Twaha KIDUKU Hassan Mwakinyo?
Mi sina cha kusema, sina cha kusema wala sina cha kuongezea. Kwa watu wake, mabosi zake waje walete mzigo, mchezo upigwe. Sasa mimi nitasema sitakuwa mambo ya kike kupigana pigana maneno. Yeye alishaongea zamani, kapiga makelele sana, kajibiwa. Kujibiwa na kashiwa na kashiwa vipi? Mabosi zake waweke hela. Sasa mimi nitatoa neno gani tena la kuongea? Itakuwa ni wanawake tunaposana, sasa huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Kwenye hili swala bwana, mabosi waweke hela kama wanafanya kazi, sio mtu muhimu kwangu na wala simfikirii. Ni jambo tu ambalo nilitaka kuonyesha washabiki wake kwamba niambie kitu kama watu wengine.
Mzigo kiasi gani hivi ambao pengine ukiwekwa huko
Mimi sijawahi kupigana pambano hata la 50,000 nikalinajua hadharani kama hivyo. Hiyo sio heshima kwangu.
Kwa hivyo uko tayari kupambana na Twaha KIDUKU sasa?
Au mpaka nishike msafu ndo nitaaminika niko tayari?
Uthibitishe hapa, upo tayari kupambana na Twaha KIDUKU?
Hayo mnayaongezea nyinyi bwana. Sijawahi kukubali pambano kwa kushika msafu. Mapambano yote nayokubali kwa kusema maneno. Kama nilikataa kwa mdomo, nikubali kwa mdomo. Inawezekana yafanyike, haiwezekani basi. Sidhani waone kama
Sawa. Twaha KIDUKU amesema yupo tayari pambano lifanyike sehemu yoyote hata mkoani Tanga.
Hata nije kwa mbinguni nitakwenda kupigana.
Asante, asante sana Hassan Mwakinyo.
Hassan Mwakinyo.